Hey, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa hii inayomhusu Fiston Mayele kutupa dongo na kwa wachambuzi wa hapa Bongo. Kupitia mtandao wake wa kijamii Mayele ameweza kuposti video akiongelea mambo mbalimbali ambayo amekuwa akisemewa na amesema mambo hayo sio ya kweli. Mayele amesema kwamba wachambuzi wengi wamekuwa mara wakisema kwamba Piramidi imemwandikia barua ya kusitisha mkataba, mara yeye mwenyewe ameandika barua ya kusitisha mkataba wake na Piramidi, mara wanaandika kwamba yeye anaelekea Msimbazi, mara waandike anaelekea Azam. Kitendo hicho kimeonyesha kwamba hajakipenda kwa sababu taarifa hizo sio za kweli kwake. Kwa mujibu wa video inaonyesha ni kwamba hajapenda kitendo hicho. Hakuishia hapo, bali akasema wachezaji wanacheza mpira ili kutafuta pesa, wanatafuta pesa ili kukizi mahitaji yao, maana wana watoto, watoto wanahitaji kusoma, watoto wanahitaji kula vizuri, kuishi vizuri, pia wanahitaji baadaye kuja kuwa na maisha mazuri. Na mwishoni kabisa akamalizia kwamba acheni ushamba. Hii inaonyesha ni kweli kwamba Mayele apendezwi na yanayoendelea mitandaoni, hasa kuona taarifa ambazo si za kweli zinazomhusu yeye. Je, unadhani nani mwenye makosa? Je, ni wachambuzi kutoa hizi habari ambazo ni sio za kweli au ni mchezaji kujikita zaidi kwenye mitandao ya kijamii? Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, naomba usisahau kusubscribe, weka alama ya kengele kwa taarifa zetu nyingine mbalimbali. Asante sana.